Hussein Amar dakika 5.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia.
Atafuatiwa na Mheshimiwa Sebastian Kapufi.
Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, katibu na watendaji wote kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Spika, mchango wangu nauelekeza upande wa wachimbaji wadogo, hususani wa wilaya ya Nyang'hwale. Wachimbaji hawa mapato yanazidi kupotea, huwa ninasema kila mara, lakini pia niipongeze serikali ya wilaya ya Geita ama mkoa wa Geita kwa kuvuka malengo ya ukusanyaji asilimia 109. Lakini asilimia hizo bado mimi nasema ni ndogo, kwa sababu wachimbaji walio wengi mpaka sasa hivi hawajatambuliwa na serikali. Kuna wachimbaji katika maeneo ya Isekeli, Bukulu, Bululu, Ifugandi, Shibalanga, Lubando, Iyenze, Nyamalapa, Liulu, Ibalangulu na Kasua. Maeneo yote yale uchimbaji mdogo mdogo unaendelea na ile dhahabu inapotea. Kwa nini serikali isichukue hatua ya haraka ya kwenda kuyapima yale maeneo na kuwapa leseni wale wachimbaji wadogo ili tuweze kuwatambua na kuweza kupata haya mapato? Mheshimiwa, mchango wangu wa pili ni kwamba kuna changamoto kwa wachimbaji wadogo wadogo na wadau wa madini katika wilaya ya Nyang'hwale, kwa sababu tumekuwa hatuna afisa madini maeneo hayo na wachenjuaji wamekuwa wakipata gharama kubwa kwa kufuatilia vibali kutoka wilayani Nyang'hwale kwenda Geita. Kibali hicho unakifuata kwa gharama ya kilomita 180 kwa kutumia tripu mbili za gari. Tripu ya kwanza ni kufuata kibali kwa ajili ya kuchukua kaboni kuzipeleka Geita, na kibali cha pili ni kutoka pale madini kwenda Illusion. Gharama zote hizo zinakuwa ni za mwenye kaboni. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Waziri, tufungulie ofisi ndogo ya madini pale Nyang'hwale tuweze kuepusha zile gharama, kwa sababu gharama zinakuwa ni kubwa sana. Lakini pia bado tuna changamoto nyingine, tuna illusion zetu pale katika wilaya ya Nyang'hwale. Waafisa madini wanakaa mkoani Geita. Ukitaka kuwafuata inabidi utumie gharama zako wewe mwenyewe kwenda kuwafuata. Hizo gharama tunaomba mtuepushie kwa kuwasogeza karibu hao maafisa madini pale wilayani Nyang'hwale. Lakini pia kuna urasimu mkubwa sana. Ofisi ya madini Geita kuna urasimu. Unapofuatilia vibali, ukifika pale unachukua zaidi ya masaa 3 kukipewa kile kibali. Hicho kibali ni cha kwenda kuchukua kaboni kutoka kwenye maeneo yako. Kibali hicho ni cha kupeleka kaboni pale madini. Lakini pia kibali kile cha kutoka madini kwenda Illusion na chenyewe unachukua zaidi ya masaa 3 ukipata kile kibali. Mimi nadhani utaratibu huu sio mzuri, jaribuni kuangalia utaratibu huo haupendezi. Lakini pia bado kuna urasimu mwingine. Unapomaliza kuchoma dhahabu yako pale kwenye Illusion, TMA yuko pale, madini yuko pale na maafisa wengine wako pale, wanakuandikia kibali hicho cha kubeba dhahabu yako kipeleka kwenye soko. Lakini bado utakapoibeba ile dhahabu ambayo labda umeipata gramu 100, utakapokwenda kwenye lile soko unakuta ofisi ya tume ya madini wanaipima tena ile dhahabu pale. Ile dhahabu bahati mbaya ikitokea imepungua, ilikuwa gramu 100 lakini wakaipima ikawa gramu 99, wanakusumbua kwamba gramu moja imekwenda wapi, wakati kule kwenye Illusion wamekuandikia gharama ya mrahaba na service levy iko kwenye karatasi. Kama imepungua si ni gharama yangu mimi, acha ipotee hiyo. Lakini wana usumbufu na wanatisha watu kwamba umeipeleka wapi. Swala hili sio zuri, urasimu huo sio mzuri, dhahabu sio cocaine. Hii ni biashara. Ujiulize huyu ameipataje hiyo dhahabu mpaka gramu 100? Leo hii imepungua gramu 1. Ni kipimo, vipimo vinatofautiana, lakini pamekuwa na usumbufu na vitisho. Kwa hiyo nakwambia Mheshimiwa Waziri, jaribu kuliangalia kwa mkoa wa Geita, usumbufu huo upo. Kwa haya machache nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Amar.